Umechange style yako ya nywele. Tuambie idea ya kufanya hicho kitu, alafu then tutaendelea.
Kwanza mimi sijafanya rasta kwa sababu ya fashion. Kwa hiyo watu wengi wanatakiwa watambue, kwa sababu nimeona watu wanazungumza, hey, it's not about fashion. Mimi moyoni mwangu yani ni watu naoishi nao wanajua napenda, niko real, napenda culture ya kirasta, na nimekuwa maanko zangu, wadogo zangu, watoto wa ma uncles wote ni rastas, watoto wa auntie ni hivyo wengi. Wale unaona kwenye video yote Chafupozi, wale ni watoto wa uncle wangu kabisa, ni family kabisa. Na wapo wengine
Hii ni dread rasta.
hii ni rasta lakini sio za kwangu. Yeah, kwa sababu you don't have kuwa na dread kuwa rasta. Unaweza ukawa tu hata kama wewe, lakini rasta ni imani. So lakini nilikuwa napenda hizi nywele pia. Kwa hiyo kutokana na muda ambao nilikuwa chuoni, sikuwa na uwezo, ndio maana ukiangalia tafuta picha zangu za zamani utaona nafanyaga rough, yani nywele ndogo lakini nazifanya rough dread na nini. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo nilivyoona nimemaliza chuo hakuna kitu kinachonibana. Kaona nifanye, yani niliamua tu, sikutaka ushauri wa mtu yote.
Chuoni walikuwa wanakuzuia.
Kwa chuo ambacho nimesoma chuo cha serikali, mpaka mavazi wana limitations zao. Kwa hiyo wanasema undesirable haircut, yani hata kuweka maweiwei nini hao walikuwa hawaruhusu.
Sawa, Dogo Janja tulimuuliza na akaongea, alitoa mawazo yake akasema hujapendeza, hajapenda, kwanza alikusahau kwenye after school bash kwa sababu umefanya hivyo.
Na ni utaratibu.
Sijui ulipata hizo comment.
La kwanza nimekwambia sikufanya kwa ajili ya fashion. Alafu mimi sio mtu wa mambo ya uzuri. Unajua Janja ana wimbo wake anasema he want banana, umeelewa? You can see that perception yake, ashafanya wimbo kivaaje unapendeza. Mimi sio mtu ambao natazama mavazi kama sehemu ya maisha. Nimekuwa kiasi kwamba najua kitu kizuri ni ndani ya mtu, impact ambao unafanya. Mtazame mtu kama J. Cole. J. Cole ni mtu ana muonekano mzuri kabisa, lakini mtazame sasa hivi jinsi alivyoamua kuwa, kwa sababu binadamu the more unakuwa kiupeo na kifikra, you have to make impact kwa jamii. Hayo ndio mambo mazuri. Ndio maana mimi siwezi kuwa kama Janja eti nikapake makeup. Anyway, uzuri kwangu mimi ni kitu kinachotoka ndani yangu nachofanya nje kwa ajili ya jamii yangu. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, mi angalia mtu ambaye ameimba nyimbo Sitaki Mazoea, anapaswa kuwaje? Ni bad guy, lakini mtu anaotaka ndizi lazima anataka banana, lazima ajiweke kibanana banana ili apewe banana.
Kwa hiyo ndio official style ya kwako sasa hivi. Billnass tumtegemea na dread muda wote.
Sijui kwa sababu niliamka nikaamua kuziweka, na siku nikaamua kunyoa. Lakini sio eti Dogo Janja. Kwanza siku hizi interviews zimekuwa rahisi sana. Yaani anaojua mtu mwingine kwa ajili ya nywele za mtu mwingine, wakati kuna watu wana mambo kibao kuzungumza kijamii. Mimi nilitazama interview yake nikaona da, tumefikia huku kwamba anaweza akachukuliwa Dogo Janja akazungumzia nywele za Billnass.
Sisi mshikaji wako
Kuna watu, kuna girlfriend wangu, kuna familia, hao ni watu muhimu zaidi.
kuliko Dogo Janja.
Washikaji na watu wengi. Washikaji na watu wengi sana. Yaani ni siku hizi ndio nasema interview zimekuwa rahisi. Yaani unaweza kaniuliza mimi swala ili ni wewe ambao halinihusu. Umeona? Ndio kama ambavyo wanaweza kuulizwa Dogo Janja kuhusiana na nywele za Billnass ambao ni third party, yani ni tofauti. Tunaweza kuwa washikaji na washikaji wangapi? Unaweza kuzunguka kwa kila mshikaji wangu kamuuliza kuhusu nywele zangu. And mimi siwezi kuwa slave, yani kufanya nipendeze kwa ajili ya washikaji. Siko hivyo, nimekuwa sana nafanya vitu ambavyo napenda na inatoka moyoni. So hii ni kitu ambacho mimi nimefanya, niliamua.
Okay, na imekosti gharama gani?
Kawaida tu, yani ni kawaida kwa sababu nywele ni za mtu. Kwa hiyo nimenunua nywele kama 300,000 na vitu vingine ni hali.
Ah, 300,000 ghali sana.
Lakini wao wanavyozihudumia na kuzirepair
Okay, 300,000 inakuwa inauzwa kwa bunches au ni 300,000 ni kichwa kizima? Au inategemea na urefu pia wa nywele?
inategemea. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya, lakini nilitegemea kutokana na nywele ambazo nilikuwa nazihitaji, kwa sababu hizi naweza kuziweka rangi yote, sababu nywele zinatofautiana, kuna mwingine ana kipilipili, mwingine ana hiki.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na hiyo character ya nywele ambayo nilikuwa nataka, lakini pia lazima nipate nywele kwa mtu sahihi, kwa sababu unaweza kuchukua nywele ukarisi vitu vingine. Kwa hiyo lazima nimtamanishe mtu kuweza kukata nywele zake kwa ajili yangu, nijiridhishe kwa hilo. Kwa hiyo hilo ndo pia hivyo. Lakini naamini kuna watu ambao wanatumia gharama zaidi, sababu hizi ni fupi na ni chache.
Mimi nikushukuru sana bana.
Nashukuru pia.